Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Allah anatuamrisha mimi na wewe tuswali swala ya Idi hii, Idi al-Udhiya, wanhar, kisha tuchinje. Waislamu wamekuwa ni mabakhili, Waislamu hawataki kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mtu anaona kuchinja kondoo au mbuzi wa shilingi 90,000, 100,000, laki na 10,000, mpaka laki na nusu, mpaka 200,000, mtu anaona kwamba ni gharama kubwa sana. Angalia kichinjo hiki kimetoka na sunna ya kumchinja mtu, italingana thamani yako wewe ndugu yangu, kwa ubakhili, kwa mali aliyokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Waislamu, mtu anamiliki simu ina laini tatu na zote zinatumia internet, anaweka bando kuangalia mambo ambayo pengine ya haramu. Muislamu ukiingia nyumbani kwake unamkuta na redio 3, 4, 5, unamkuta na TV chumbani, TV kwa watoto, sitting room. Kuambia kwenye kuchinja, nakwambia bana, gharama sana sasa hivi. Allah hataki damu hiyo au mbuzi huyo au chochote. Anachotazama ni ile neema aliyomruzuku mja wake, anaitumia vipi. Lan yanala Allah luhumuha wala dimauha walakin yanalu taqwa minkum. Allah hapati damu zenu wala hapati nyama. Anachokipata ni ile neema ambayo mja anaenda kuchinja ili kutekeleza amri ya Allah. Allah anaona kwenye moyo wa Muislamu vipi mapenzi, hasoloneki na shilingi 90,000 au shilingi 100,000. Anaona kwamba mja wangu ameitikia kutoka katika moyo wake kheri ya kuja kuchinja, kutekeleza amri yangu. Lakini tunakuwa mabakhili. Hii neema aliyoturuzuku Allah, Allah akiiondosha kwa sababu wewe si mtu wa kushukuru, hataki kumshukuru Allah subhana kwa neema mbalimbali zilizokuwa ameturuzuku nazo.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.